Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Tuko bado kwenye ule mfululizo wetu mzuri kabisa wa maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu. Na wacha niombe sasa. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yote haya hayawezi yakawa pasipo uwepo wako. Tunaomba uwepo wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ubarikiwe sana kwa kufuatilia mfululizo huu wa maombi yenye majibu. Na leo tunaenda kujifunza kitu muhimu sana, kwamba muombaji lazima awe na nyenzo ya kujibiwa, nyenzo ya kujibiwa, backup. Wanasema, sijajua kama inafanana hiyo, lakini nataka kusema backup ndio maana yangu. Kwa Kiingereza wanasema lazima awe na backup. Sasa sijajua kwa Kiswahili ni nyenzo ama ni kwa nini, lakini sijajua neno zuri hapa, lakini wacha tutumie tu kama ni nyenzo, backup. Uwe na backup. Yani kwa backup ni kwamba kuna kitu kinachosaidia kufanya mambo yakatokea. Backup, yani unakuwa na kitu kinachoongezea. Okay, sawa. Niseme hivi, yote haya yapo, umeomba, lakini lazima uwe na backup na kitu fulani ambacho kinamshawishi Mungu kuleta majibu. Nasema maombi yenye majibu. Kuna kitu ambacho unamwangalia Mungu, unamjua Mungu, halafu unatembea kwenye kumjua Mungu, unatembea kwa vile jinsi alivyo, ile inakuwa kama ni nyenzo ya wewe ama backup yako wewe ya kuweza kupokea majibu yako kutoka kwa Bwana. Okay. Moja ya nyenzo zikiwa ziko nyingi sana, moja ya nyenzo ni nyenzo ya sadaka. Nyenzo ya sadaka, nyenzo ya sadaka. Tumeshaona jinsi gani sadaka ina mahusiano na kupokea majibu. Kuna connection kubwa sana, muunganiko wa mtu kujibiwa maombi, mtu kutendewa muujiza na sadaka. Kwa sababu gani? Unaposoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 20 na ule mstari kuanzia wa kwanza, nitasoma kidogo tu pale. Biblia inasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Anakutegemeza muda gani? Ulioomba. Anakupelekea msaada kutoka patakatifu muda gani? Ulipolia ukasema Baba nisaidie, Baba nione. Unaomba kutoka patakatifu, msaada kutoka katika kiti cha enzi. Anasema hivi, basi akuletee ule msaada haraka utakapoomba. Bwana aingilie kati ndoa yako, aingilie maisha yako, basi akuletee hilo jibu haraka. Anasema akutegemeze kutoka Sayuni, akusaidie kutoka patakatifu, aachilie msaada kutoka patakatifu. Lakini anasema hivi, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Aha, wengi tunatamani sana Bwana akutane na haja za mioyo yetu. Hata mimi napenda Bwana akutane na haja ya moyo wangu. Haja ya moyo wa mtu ndio yale maombi ambayo anayaomba kila siku, ndio haja ya moyo wake. Bwana niponye na ugonjwa huu, achilie uponyaji. Ama Mungu ponya ndoa yangu, ponya watoto wangu, ponya familia yangu, ninayo kiu, niponya Mungu liye hai, niponye. Sasa ile ndio haja ya moyo. Sasa Biblia inasema atakutegemeza kutoka Sayuni. Msaada unatolewa hivi kwenye kiti cha enzi. Naomba uponyaji, uponyaji unashikwa namna hii, unanyanyuliwa juu. Lakini kabla uponyaji haujaachiwa kwako, Biblia inasema azikumbuke sadaka zako. Anageuka kwenye ghala ya sadaka, anaangalia hivi, huyu ni mtoa sadaka, ametoa sadaka kwa kiasi gani? Sio mimi nasema, ni Biblia inasema, ninachambua maandiko. Ni Biblia inasema sadaka yako ina muunganiko na kupokea. Watu wengi hawataki kutoa sadaka, lakini wanapenda Bwana kutana na haja za moyo wao. Bwana anaangalia sadaka. Sadaka ni backup ya wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Kabla hajaachilia msaada kutoka patakatifu, anazigeukia kwanza kuziangalia sadaka zako. Sasa kule ndipo anapoenda kukutana na vitu vitakavyoweza kusababisha aidha aachie maombi yawe na majibu ama maombi yako yakose majibu. Ni pale ambapo atakapoangalia sadaka zako.
Kuna mwingine ataingia hapo nadhani atakuta patupu, kwa sababu nakumbuka zamani nilikuwa nasali kwenye makanisa yale ya zamani yale ambayo sadaka ni zile chengere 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 chengere, unaenda tupa zile coin ya changere changere, unakuta mtu mzima na suti yake anafika ngwangere, kwa sababu ndio tayari walizoeshwa hivyo. Lakini walikuwa hawatoi sadaka zile ambazo ni kama hazina kwamba Bwana ipo siku atageuka na kuziangalia, halafu kupitia zile sadaka aachilie majibu hapo. Mtoto wako yuko hoi, unasema Bwana kumbuka sadaka, kumbuka sadaka. Hezekia alimkumbusha Mungu, akaambia Mungu kumbuka. Alipewa taarifa mbaya za ugonjwa wake kwamba Isaya alitumwa na Mungu akasema, akamwambia Hezekia kwamba atengeneze kwa habari ya nyumba yake, huu ugonjwa unamuondoa, huu unamuondoa. Isaya akaondoka akaenda mpaka kwa Hezekia akasema, hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema, tengeneza kwa habari ya nyumba yako, kwa sababu ugonjwa huu hautapona, ugonjwa huu utakufa. Hezekia akawa na backup. Biblia anasema akageuka ukutani akasema, Ee Mungu kumbuka, zikumbuke sadaka zangu, kumbuka kujitoa kwangu, kumbuka nimeijenga nyumba yako, nikaondoa vinyago, nimesababisha huduma ikaendelea, nimesababisha vinyago vikaondolewa na Mungu akaanza kuinuliwa katika hekalu, niliondoa uharibifu, nikaweka vitu vikakasa. Kumbuka sadaka yangu Mungu, kumbuka. Mungu alibanwa. Alipobanwa akamsemesha Isaya, akamwambia Isaya, kabla hujafika nyumbani rudi, kamwambie Hezekia ataishi tena, ataishi tena, nimeongeza miaka 15 mbele, ataishi. Kwa sababu nimemkumbuka, nimekumbuka kuna vitu ambavyo kanikumbusha, nimekumbuka. Je, wewe una kitu gani cha kumkumbusha Mungu? Unaposema nataka maombi yenye majibu, unalo lipi la kumkumbusha Bwana? Unalo lipi? Je, ulishatoa? Maana watu wengi wanadhaniaga kutoa ni kutoa tu. Ulishawahi toa kitu gani cha thamani kwa Bwana? Cha thamani kwa Bwana ukasema hiki, kupitia hiki, lazima Bwana ataniona. Sio unaenda unatoa kitu dhaifu, sio kitu masalia. Na yeye akiangalia hazina yako anaona masalia, huwezi ukajibiwa. Ila akiona hazina uliyoiweka kwamba ni kitu cha thamani kwako, ulikiachilia kwenye madhabahu, anaachilia majibu. Kwa hiyo lazima ujue kuna muunganiko wa sadaka na majibu. Haleluya. Ukijisikia ukiguswa sana, unaweza ukanunulia hata kiti hapa. Natamani niwe na kakiti fulani, nakaa naongea, nikitaka kuandika nanyanyuka, naandika, nikirudi nakaa. Nitafurahi zaidi. Sasa usitake tupitishe mchango wa 200 200. Yaani hiyo hapo namhitaji mtu mmoja tu ananiambia pastor, namba zangu hizo hapo. Anambia pastor, ninakununulia kiti ukae. Yaani ili ufundishe vizuri, na kununulia kiti. Nitalibariki jina la Bwana kupitia wewe. Mungu akubariki. Lakini pia nataka pia tuone jinsi gani backup inaweza ikasababisha maombi. Yaani lazima na maombi yajibiwe. Lazima tumjue Mungu wetu na tuone yeye anafanyaje kazi. Ukifungua katika Zaburi ya 50, ukifungua katika Zaburi ya 50 unaona Mungu anaweza akatengeneza agano na mtu, alafu kupitia lile agano akapaswa kuachilia majibu. Iwao na iwe, lazima aachilie majibu, kwa sababu agano ni makubaliano. Je, unaomba maombi ukiwa na makubaliano na Mungu, una agano na Mungu ili upate kujibiwa? Maana kuna wengine hawana makubaliano, hawana maagano na Mungu. Ni sawa na mtu ambaye anasema hivi, Bwana ninaomba kitu fulani, kumbuka tulikubaliana kwamba ikifika mwezi huu utanipa. Ni ngumu kukataa kama mlikubaliana kwamba Bwana itakapofika mwezi huu wa kwanza huu lazima kuna mambo fulani nitaweka sawa. Anakukumbusha akiwa anaomba, Bwana ninaomba. Sio ni lazima, ni maombi anaomba, lakini anakukumbusha mlivyokubaliana. Hasa makubaliano kwa lugha ya Kibiblia ni agano, ni maagano, mmekubaliana, ni mikataba mmekubaliana na Mungu. Unamuomba sio lazima, lakini unamkumbushia mikataba ambayo umeifanya. Sasa Mungu anawekaje mikataba ili upate maombi yenye majibu? Mungu anawekaje mikataba? Ndoa yako umeshaiweka kimkataba wa kimungu?
Kuna agano la ndoa, ukiachana na ile agano la ndoa la kupitika pete, una agano la furaha kwamba Mungu, kupitia sadaka yangu hii niwe na furaha. Tengeneza agano la furaha katika ndoa yangu. Tengeneza agano kwa ajili ya uzao wa tumbo lako na uzao wa watoto wako. Umeshatengeneza makubaliano na Mungu ili watoto wako hata watakapokuja kuomba mambo yawaendee, kwa sababu wewe tayari ulikuwa na maagano. Sasa angalia Zaburi ya 50 mstari ule wa 5, nitashuka tena nitasoma na ule mstari kama wa 14 au 15. Biblia inasema hivi, mstari wa 5 anasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Naupenda sana huo mstari kwa sababu kumbe Mungu anajikusanyia watu wake ambao wameweka agano na yeye kwa dhabihu, kwamba kuna dhabihu ambayo imetengeneza agano. Hawa watu kuna siku walitoa sadaka, walitoa dhabihu, halafu kupitia hii dhabihu ikawa ni agano, makubaliano, ikatengeneza agano. Sasa je, kwenye maombi tunayoyaomba tuna backup ya agano? Agano kwamba hii sadaka itengeneze agano, tuna hiyo backup. Na Mungu huongea pale ambapo sadaka ipo. Mungu ndio husema. Kumbuka hilo. Usije ukawa unaomba tu unakazana unafunga. Watu wanafungaga, mtu anakuta anakuwa nafunga siku 21, sadaka hajatoa hata 100. Halafu hizo siku 21 unadhania Mungu anapenda sana hizo kufunga siku 21 pasipokuwa na sadaka? Mungu haendi hivyo. Lazima kuwe kuna sadaka kabla hujapanga kufunga siku zote hizo. Kuna mtoto wangu mmoja anakuja kuniambia, baba, nataka nifunge siku 21. Nikaanza, toa tu sadaka alafu omba maombi ya kawaida, alafu uone kama hautajibiwa kabla ya kuchukua hatua kwenda kufunga. Sijakataa kufunga, hata mimi ni mfungaji sana, tena nafunga kweli kweli, lakini najiuliza pasipo kutoa sadaka nitafunga, mfungo wangu utakuwa na kazi gani? Hautakuwa na kazi yoyote. Anasema hivi tena kwenye Zaburi ile ile ya 50 pale chini mstari wa 14 anasema hivi, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri yako, ukaniite siku ya mateso. Oh, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwamba nitakuokoa, yaani mpaka Bwana anapokuja kukuokoa wakati wa mateso ndio amekujibu majibu. Sasa anasema hivi, utoe sadaka na dhabihu, weka nadhiri. Kuna watu hapa walikuwa wanakataa, sasa mimi siwezi nikaomba kwa hapa na bwana, mimi nisije nikajifunga nao nadhiri. Yaani anaogopa nadhiri, lakini baada ya kuongea maneno hapa anasema, lakini mchungaji, nilikuwa naomba tuombe sana, ninapitia machangamoto. Sasa unajiuliza huyu mtu atasaidiwaje? Kamkataa Bwana, hataki hata kuweka nadhiri hapo, ila anataka Mungu amsaidie, hataki hata kutoa sadaka. Kumwambia kuwa partner basi unachangia huduma isonge mbele ili utengeneze agano na Mungu. Hataki kusikia, hataki, ila anataka kila siku aombewe. Unauliza huyo Mungu anajibuje hayo maombi? Anaanzia wapi kujibu? Anasema hivi, wakati wa mateso, anasema hivi, mtolee Mungu dhabihu na za shukrani. Anasema hivi, ukazitoe, ukaniite siku ya mateso na nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tunatamani kuokolewa na Bwana. Tengeneza backup ya sadaka. Ukishakuwa na backup ya sadaka, unatengeneza agano na Mungu. Anasema mkanijaribu. Akasema mkanijaribu muone kama sitafungua madirisha mbinguni. Anasema ni mwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka, kwamba mtengeneze agano na mimi, nijaribuni kwa sadaka na dhabihu, nijaribuni kwa fungu la kumi, muone kama sita fungua milango, mwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo watu wakisisitiza unaona kama vile wanaku sikia, fungu la kumi, sadaka, usipotoa basi ukubali majanga. Yani kama wewe sio mtoaji wa fungu la kumi, kama wewe sio mtoaji wa sadaka, sadaka unatoa masalia hivi, unatoa vitu ambavyo unaona ni vya kutupwa, wewe ndio unapeleka kwa Mungu. Usije ukatarajia Bwana akujibu. Lazima utengeneze backup. Na nikuhakikishie kitu kimoja, hawa watoto wangu wa kwenye magrupu hawa ni watoaji sana sana sana. Yaani kuna wengine wanatengeneza backup zao ambako unasema yes, halafu yani hata wewe unaomba kwa raha Kwa sababu unaomba dakika moja ameshajibiwa. Si kwa sababu ya mimi niliomba sana, ni kwa sababu alitengeneza nyenzo nzuri ya yeye kupokea. Kama unataka maombi yenye majibu, tengeneza nyenzo nzuri ya wewe kuweza kupokea. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena kesho kwenye Anza Siku na Bwana, na tutaendelea sehemu nyingine ya inayoendelea hapa ya maombi yenye majibu. Naamini kabisa utakuwa umepokea na utakuwa umefurahia somo la leo. Bwana akubariki. Amua kwanza kuishi maisha ya kisadaka na kumtolea Bwana pasipo kukoma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu ninaomba rehema na neema kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa hatoi sadaka. Ninaomba umrehemu, mtakase, umuoshe, usikumbuke tena hiyo dhambi ya kukaa mbali na uso wako. Mungu ninaomba ukamtegemeze kutoka Sayuni, ukaachilie msaada kutoka patakatifu, na kuanzia leo tengeneza agano naye, ukamjibu akakufurahia na kukutukuza. Kuanzia leo tengeneza maisha yake ya sadaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.